Jamani, karibuni tena wateja wangu, karibuni tena katika chaneli yetu hii. Jamani, naomba kama umepata wasaa kusikiliza video hii, naomba usikilize video hii mpaka mwisho, itaweza kukusaidia sana. Ninachokiona wengi wenu mnafuatilia sana video zangu, nashukuru sana, lakini tatizo hamfuatilii maelezo yangu mpaka mwisho. Kwa hiyo unakuta mtu anasikiliza video tu kidogo kidogo tu juu juu, afu baadaye anakutafuta kwa sababu anakuwa ameiona namba hapo, anatafuta. Afu vile vile swala la namba, video zangu za nyuma nilikuwa siweki namba, lakini sasa hivi nimeanza utaratibu wa kuweka namba juu ya kioo. Kwa hiyo ukiona hiyo namba hapo juu, wewe ni cheki kwa njia ya WhatsApp, moja kwa moja unanipata mimi mwenyewe. Kwa hiyo angalia video zangu zilizopita na video hii utaona. Kwa hiyo wengi wamekuwa hawasikilizi video zangu mpaka mwisho. Narudia tena. Jamani, mimi ni wakala wa manunuzi. Mimi sina duka. Hakuna sehemu mimi nina duka. Naomba tuelewane hapo. Hakuna sehemu mimi nina duka. Kwa watu wengi ambao wanafanya biashara wako mkoani na wanaifahamu vizuri Kariakoo, nafikiri hili swala watakuwa wanalijua. Wanatumia watu mbalimbali kuweza kuwanunulia mizigo yao. Sasa kuna changamoto inakuja kutokea sehemu mbalimbali. Unajua sasa hivi mitandaoni kumekuwa kuna watu wengi wanajitangaza, lakini uaminifu umekuwa ni mdogo. Mimi nimeamua nitumie hii platform kuweza kujitangaza muda mrefu sana nimeweka hapa ili kila mtu aweze kuelewa na kunifahamu mimi ni nani. Na ukitaka kunifahamu ana kwa ana unaweza ukanifahamu moja kwa moja, kwa sababu hii mimi ni kazi yangu, sina kazi nyingine zozote. Hii ni kazi yangu ya kuweza kuwafungia wateja mizigo. Kwa mimi unaniamini, unanitumia hela yako na kununulia mzigo, au we mwenyewe unaweza ukaja ukalipa mzigo wako. Kwa mimi unanilipa kwa commission kwa ile kazi ambayo nitakuwa nimekufanyia. Ndio maana kwenye video zangu nimekuwa muwazi kabisa. Angalia kama hii video unavyoiona hapo, hizo bei zinazoonekana hapo, hizo ndio bei za kiwandani. Ukiona carton inauzwa shilingi 69,500, ina maana hiyo carton inauzwa 69,500. Sasa unavyonipigia mimi simu unaniambia 69,500, basi nipunguzie punguzie kidogo. Mimi nitakupunguzia kwenye nini wakati kiwandani bei yake ndio hiyo? Si tunaelewana ndugu zangu eh? Kwa hiyo unapofuatilia video zangu jaribu kufuatilia kwa makini. Kwa wale ambao wanafanya kazi na mimi wanaona manufaa makubwa sana. Hivi vyombo vya plastiki kwa mfano vya selo, watu wengi wanapigwa sana bei, wanaenda kuchukua sehemu ambazo mawakala sio waaminifu, wanawazidishia bei, kwa akifika mkoani anashindwa kuuza. Watu wamekuwa wakiaminishana kwamba vyombo vya selo vina bei kubwa sana. Hapana, vyombo vya selo havina bei kubwa sana. Angalia kwenye video hapo hizo bei unazoziona. Je, wewe unauziwaga shilingi ngapi? Fuatilia hii video kwa makini, angalia wewe unauziwaga shilingi ngapi? Angalia madishi, angalia nini nimepiga majaba. Kuna vitu vingi sana nimengeweza kufanya video na nimeshindwa, lakini kwa video zinazokuja utaweza kuona viti na nini na vitu vingine. Basi fuatilia video zangu kwa makini sana uweze kujua, uweze kuelewa, nisikilize kuanzia mwanzo mpaka mwisho uweze kuelewa. Mimi ni wakala wa manunuzi. Kwa kama unataka kufanya kazi na mimi, njoo tufanye kazi, mimi nitakufungia mzigo wako bila shida yoyote. Nitakutumia popote pale ulipo, iwe ni ndani ya Tanzania au ni nje ya Tanzania, kwa sababu vyombo vya usafiri, yani kampuni za usafirishaji wa mizigo kutoka hapa Dar es Salaam kwenda sehemu nyingine vipo. Umeona? Unaona kama hayo majaba. Sasa unaweza kukuta mtu anakupigia anakuambia nataka jaba. Umeona? Hajui majaba yapo aina ngapi. Umeona? Angalia yote hapo yamepangwa hapo ni ya design tofauti tofauti za majaba, kwa sababu hapo kila design iliyowekwa imewekwa jaba hilo moja. Ja, angalia sasa majaba yako mangapi design yake. Umeona? Yako design nyingi na ya ukubwa tofauti tofauti. Kwa sasa jipange vizuri ili uweze kunitafuta na tuweze kufanya biashara. Kwa karibuni sana, na wakaribisha watu wote wa mikoa yote kuweza kufunga biashara na mimi. Mimi napendelea sana sana kufanya biashara na wafanya biashara. Kama wewe sio mfanya biashara, labda unataka vitu vya vyombo kama vyombo hivi, usinitafute kwa sababu unaweza ukapata huko ulipo. Una mtu anataka jaba sijui ngapi, si nini, nitafute kwa unataka vitu vya jumla. Vile vile kama unataka vitu bidhaa za aina nyingine, kwa mfano machines na nini, wewe ni cheki, mimi nitakununulia. Unaweza kukuta mkoani, kwa mfano kuna jamaa yangu mmoja nilimnunulia mashine kwa shilingi 2,800,000 nafikiri, lakini mkoani anauza 5,300,000. Umeona? Kwa hiyo akawa ameokoa hela kubwa sana, lakini mimi alinilipa gharama ya 100,000. Kwa hiyo unakuta wewe unaokoa kitu kikubwa sana.